Mtu ana jambo ambalo alikuwa analiombea usiku ili apate majibu kwenye mkutano. Yupo? Haya, mpe microphone mama mwenye nguo. Mpatie mama huyo microphone. Ndio kazi imeanza hivyo.
Asante meza kuu. Mungu atakufanya rais ujae baba. Baada ya miaka ya Samia utafata nyuma. Asanteni jamani. Baba, mimi na mateso. Eti kuna mama mmoja amechukua nyumba, amechukua mume wangu, amechukua kila kitu, alafu ananinyanyasa. Kesi nimeenda nayo kila mahali, sio ni msaada wowote baba. Naomba unisaidie. Mimi nateseka na watoto watano na mimi ni mke wa ndoa. Ananifuata na ananiambia eti utapauka hapo kwa kuwa anapaka makeup. Hamna mtu asiyojua hii kesi baba. Mimi nanyanyasika. Mwanamke ameniandikia eti ana milioni 700 na huko anakopa mpaka mishikaki huko. Naomba uangalie hivi vitu alivyofojifoji baba. Hamna mahali ambapo sijaenda.
Haya, ngoja taratibu tu. Yeye kuna andiko moja kwenye Biblia. Kuna andiko moja kwenye Biblia linasema mtu mwenye nguvu. Alafu akiwa amechukua vitu vyako. Unajua andiko linasemaje? Inabidi wewe una nguvu zaidi. Unaingia pale kwake, unamkamata, unamfunga, alafu unachukua mali zako. Sasa mama hapa ameingia kwenye nyumba yako, kakuchukulia mme.
Ndiyo baba. Na nimeenda. Ndiyo baba. Anakula uchumi wa familia yangu tangu 2019 mpaka leo nateseka na watoto.
Na baba yuko wapi?
Baba yuko naye. Nimeenda kumfumania baba, nilivyomfumania wakati
Kwa hata baba anakuona sasa hivi na anaona la hatukuwa naye.
sasa hivi anasema sifai eti ana nimechoka.
Aya.
Alafu baba wananiweka ndani, nimeshakuwa ndani mara tatu, nikapelekwa na mahakamani. Hakimu akaniachia akaniambia nenda baraza la ardhi. Nilipoenda baraza la ardhi eti hukumu ilimetoka. Kesi imekaa hapo miaka miwili. Hukumu imetoka eti mimi natakiwa nimfidie mzee, nimfidie na yule mama. Nikapewa siku 25. Na hizo siku 25 eti niwafidie. Sijaona tena wakija kunishika, wana relax tu na maisha baba. Hebu niambie Tanzania imekuwaje jamani?
Kwa kweli hata mimi sielewi imekuwaje. Sasa hapa niko na nani? Niko na, naomba jambo moja. Kuna ndugu zangu hapa kutoka Tanganyika Law Society chapter Arusha. Hebu naomba ukae na dada yangu hapo, pitia nyaraka alizonazo, alafu utatushauri tufanye nini. Nenda tu pande huo.